Na sio kwamba watu wanichague kwa sababu mimi ni PAMBALU, wachague kwa sababu ya yale ninayowaahidi nitakwenda kuyafanya nikishirikiana na wenzangu kama mwenyekiti mpya wa kanda ya Victoria. Na kwa mantiki hiyo, sera zangu nimeziweka kwenye neno moja tu, munofu. Eh? Watu wakawa nadhani minofu. Mimi minofu sina ndugu zangu, na hata kama ningekuwa nayo siwezi nikatoa minofu kwa sababu mimi ni mzalendo wa kweli. Amini kwenye kuuza maneno na mtu akinielewa anichague, lakini kutoa minofu, hiyo minofu sina. Minofu ni jina pana kidogo tunapolizungumza hivyo. Mimi nasema nitatoa munofu. Munofu ni ufupisho wa maneno sita. Na nikiwa mwenyekiti wa kanda, jambo la kwanza nitafanya, nitahakikisha tunafanya mafunzo kwa viongozi wetu wa chama kuanzia ngazi za matawi mpaka ngazi ya kanda. Wagombea wawe trained na watu wengine, makada wetu tuwafundishe siasa, tuwafundishe struggle. Kwa hiyo M ya kwanza inasimama kwa maana ya mafunzo. M U inasimama kwa maana ya ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. N inasimama kuhusiana na nidhamu na umoja. O inazungumzia operesheni za kisiasa hasa vijijini. Naomba watu wapigie mstari hasa vijijini. F inasimama kwenye fursa sawa kwa wote, fursa za kisiasa za kuteuliwa udiwani wa viti maalum na ubunge wa viti maalum, za kuteua madiwani, wagombea udiwani, za kuteua. Mimi naamini katika fursa sawa kwa wote, walionacho na wasiokuwa nacho, chama chetu kinapaswa kiwahukumu kwa usawa. Hiyo ndiyo ambayo inasimama badala ya F. Na U inamaanisha ujenzi wa ofisi ya chama. Kongwa kule wapiganaji wa Frelimo walienda kufundishwa, ANC walienda kufundishwa, ZANU walienda kufundishwa. Hawa ni wapiganaji wa Msumbiji, wapiganaji wa Afrika ya Kusini, wa Zimbabwe, walikuja kupata mafunzo hapa kwetu Tanzania. Chama ambacho hakina uwezo wa kutrain viongozi wake hakiwezi kusimama kuwa chama mbadala kinachoweza kuleta mageuzi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nitakapokuwa mwenyekiti wa kanda ya Victoria, na kwa kuwa mimi mwenyewe ni mwalimu kwa taaluma, nina bachelor degree ya masuala ya elimu katika masuala ya historia na jiografia, mimi nitahakikisha kanda inatoa mafunzo ya kutosha kwa viongozi wetu na wanachama wetu. Operation itakayoanzishwa na mwenyekiti wa kanda John PAMBALU kuanzia sasa mpaka uchaguzi wa serikali za mitaa, operation itakayohusisha kushinda vijiji vyote kwa Kihaya itaitwa Imuka, na kwa Kisukuma ambalo ni kabila kubwa linaloongoza hapa, hiyo operation itakuwa na majina mawili, Imuka la Kihaya na Mishagi la Kisukuma. Lazima tuendeshe hiki chama kwa operation. Operation ndio zimeinua hii chama. Ukiona wanachama wengi wamekuja ama Operation Sangara ama Operation M4C. Sasa ni bahati mbaya kwa kuwa nchi ni kubwa, operation zinaishia mijini. Nyamagana tunanufaika, Ilemela tunanufaika. Vipi kuhusiana na Biharamulo? Vipi kuhusiana na Sumve na Kwimba? Magu, vijijini huko Ukerewe, Ukara? Vipi kuhusiana na Buchosa, Geita vijijini? Vipi kuhusiana na Nyang'hwale? Hivi vipi kuhusiana na Muleba kusini na kaskazini, Misenyi na maeneo mengine yote? Tunapaswa kuwa na mwenyekiti wa kanda mwenye spirit ya kuwa ni yani ni field marshal, sio generali. Field.